Kikubwa hapa leo tuko Palm Village, au sio? Mikocheni kwa Warioba. Hapa tuko Brands Outlet kama unavyoona. Ni duka kubwa la nguo, lina branches mbalimbali hapa ndani na nje. Lakini kwa sasa tunaitazamia zaidi Brands Outlet at Palm Village ambayo iko hapa Palm Village, kwa sababu ni duka jipya na pia Palm Village yenyewe ni mall mpya na ina karibu vitu vyote under one roof. Kwa hiyo tunacho ama kazi ambayo mimi naenda kuifanya, mimi nakuwa ama nimekuwa balozi wa Brands Outlet na Palm Village, tukipartnership pamoja, lakini product kubwa ambayo naipush ni Brands Outlet na mall yenyewe kwa ujumla, kwa sababu tunachotaka ni watu wa mtaani, watu wa hali ya chini, watu wa makamo yangu, watu wadogo, wadogo zangu, wakubwa, waone kwamba tunaweza kutoka mtaani tukanunua vitu kwenye mall kwa bei rahisi zaidi ya mtaani, kwa sababu kuna ile fikra au dhana ambayo imejengeka, watu wengi wanaogopa kuingia kwenye malls au nini, wanaona kama ni sehemu fulani ziko kwa ajili ya watu wa aina fulani, lakini hii ni sehemu ambapo kuna vitu vya watu wa aina zote na kwa bei very affordable, na ni bei ambayo bei rafiki, umeelewa? Ni bei rafiki, bei ambayo unaweza kujikimu nayo. Hata mtu ambao wa hali ya chini kabisa anaweza kununua kitu hapa, kwa sababu products zenyewe ziko katika bei ambayo imemlenga Mtanzania wa kima cha chini. Kwa hiyo hata kuna apartments pia hapa na vitu vingine vyote, lakini vyote vimeconsider hivyo, makazi ya watu, kuna kumbi za harusi, kuna michezo ya watoto, umeelewa? Kwa hiyo tutakuwa tunafanya activations mbalimbali, labda weekends hivi tunakuwa tunaweka labda free michezo ya watoto na vitu vingine ili watu waendelee. Lakini kama tutakuwa karibu kwenye page zangu na sehemu ambazo mimi nafanyia kazi, utaona product mbalimbali za Brands Outlet na jengo kwa ujumla. Yeah, mimi hapa ni product ya Brands Outlet ilinitazama mimi kama BILLNASS, na mimi kama BILLNASS nina brand yangu ambayo na image yangu unaweza kuona na namna ambavyo nafanya kazi, na mwenzangu naye ana image yake, she the African Princess kama unavyofahamu. Mimi ni mafioso, lakini pia ni mtu wa mtaani, mtu wa chini ya $1. Kwa hiyo kila mtu ana namna ambavyo anaitengeneza brand yake na kuikuza na watu ambao wanawafikia. So kuna product ambazo tunaweza tukazipush pamoja na kuna product kila mtu anafanya product zake. Kwa hiyo hii inanihusu mimi zaidi. Imekuwa rahisi kwa sababu ya watu ambao wanaweza kuwafikia na aina ya product ambayo Brands Outlet wanataka kuitangaza ama iwafikie watu, kwa sababu kila mtu anapofanya biashara yake, si vitu vya tufanye tu na mtu, lakini tunataka kuona namna gani tunaweza kubenefit kupitia mtu. Kwa hiyo kitu rahisi pekee ni watu ambao mimi naweza kuwafikia, aina ya mashabiki ambao niko nao, na kama ambavyo waliweza kuwaeleza mziki ambao wanaofanya, lakini pia image ambayo niko nayo, kwa sababu hii ni brand ya mavazi, na kama unavyoona hata vitu ambavyo nimevaa hapa ni vya Brands Outlet, hivi ambavyo nimevaa ni vya Brands Outlet pia. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo wanaweza kumatch na namna gani ambavyo mimi naweza kufanya nao kazi moja kwa moja. Ya, hiyo ndio sababu ya kuwa rahisi.
Na Nandy.
Sitaki kuihusisha sana issue yangu ya ubalozi na issue ya kimahusiano zaidi, kwa sababu hii sio kampuni ya kwanza mimi kufanya nao kazi. Kabla Brands Outlet nimefanya na Tigo Pesa app, nimefanya na Pamoja app ya Quality Group, nimefanya na Sembe Poa na naendelea kufanya nao ambao ni Camille Group pia. Kwa hiyo ni kila namna, kila kitu kinakuja na wakati wake, lakini namna, kwa sababu kama Brands Outlet ni duka jipya kwa ukanda huu wa Mikocheni, ndo brand, ina branches zingine sehemu zingine, lakini hapa Mikocheni ni mpya na Palm Village ni mall mpya pia. Kwa hiyo vitu vimekutana kwamba wao wameleta kitu kipya na wameona mtu ambaye anaweza kufanya naye ni BILLNASS kwa wakati huu. Maybe labda kwa wakati mwingine unaweza kumuona mtu mwingine, au kwa wakati mwingine unaweza kuona tunawezaje kuendelea kufanya kazi na BILLNASS. Yeah. Kwa hiyo
Lakini inasemekana kwamba BILLNASS amemvua mchongo Idris.
hapana.
Hawana wacheka sasa.
Sifahamu kwa sababu watu wanapokuwa wanatazamia nani wa kufanya naye kazi, obvious wanakuwa na majina mengi ama wanakuwa na mafikirio kadhaa ambao wanakuwa nayo, then wanaangalia wao kutokana na matakwa yao na nani anaweza kumfikia, lakini pia mnapokutana wanaangalia namna ambaye conditions zao zinaweza kumeet na conditions zetu. Kwa hiyo anaweza akawa Idris, anaweza akawa mtu mwingine yoyote. Hata mimi kuna kazi zingine ambazo nilikuwa labda nifanye mimi akafanya mtu mwingine, si kwa ubaya, ni biashara huru, soko ndo namna ambavyo lipo. Kwa hiyo ili watu wote Waweze kuwafikia wale wanaowatazamia zaidi, wanakuwa na vision zao, picha zao na watu ambao wanawaona. Kwa hiyo ni hiyo kama kusema labda ni Idriss au ni mtu fulani, wao sasa wanafahamu, lakini mimi niliitwa mimi kama mimi na nilikuja pia na conditions zangu na wao walikuja na mkataba wao, then tukakutana at some point, kwa hiyo tukaona hivi tunaweza kufanya kazi na ndivyo tumeanza kufanya kazi na utaona kazi inavyofanyika. Kikubwa ni product tu ambayo mtu anayo. Tunatazamia product nyingi ambazo tunaweza kufanya nazo kazi ni product ambazo moja kwa moja hazivunji sheria za nchi, yani zinafuata sheria zote na nini, legal ile. Lakini pia tunatazamia product ambazo hazitazamii kubomoa ama kuvunja maadili ya Kitanzania, lakini mengine ni mambo ambayo yako kimkataba zaidi. Na kikubwa ambacho huwa tunafanya kazi na watu, kwa sababu pia sio tu kufanya kazi, kuna muda ambao tunaweza kufanya kazi. So sisi muda ni kitu ambacho tunakitazamiaga sana. Kuna watu wengine tunashindwaga nao kufanya nao kazi kutokana na durability. I mean duration. Tunaangalia pia duration. Kila kazi ambayo lazima tunafanya, lazima tuangalie tunafanya kwa muda gani, kuna vitu vingi tunatazamia. Kwa hiyo hatutaki kuchukua kazi nyingi sana, zingine labda tukashindwa kuzipush ama tukazibananisha. Kwa hiyo tunaangalia muda wetu ambao tuko nao, lakini pia tunaangalia duration ya wao wanapotaka kufanya kazi na namna ambavyo tunaweza kupush nao. Kwa hiyo ni vitu vya namna hiyo. Ni soko huru, kwa hiyo watu wanaweza kutufikia kwa sababu kwenye page yangu pale kuna emails za kampuni, kuna namba pia za watu ambao wanaweza kuwafikia. Kwa hiyo kuanzia hapo ukishawafikia watu unaweza kutokea hapo kwenda hatua nyingine, hatua za mafikiano, hatua za kuona tukafahamiana zaidi, tukaendelea kufanya kazi. Tunawakaribisha watu wote, mashirika yote ambayo yapo kisheria, taasisi zote ambazo zipo kisheria na zinafuata sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hazitazamii kuvunja maadili, product ambazo zipo zinawiana na matazamio yetu, sera yao na sera yetu vinaweza kuoana. Yeah, tunaweza kufanya.
GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677 066551 au alama ya kujumlisha 86138297 21527.